Yameisha. Sasa yote yamekuwa mapya. Sasa unafaa umkumbushe mambo mapya katika ndani ya Kristo, sio mambo ambayo alikuwa kwanza kukumbusha mtu kile alikuwa anafanya kule nyuma kabla hajaokoka ni kama kwenda kufukua na kufanya makumbusho ya vitu ambavyo vilikuwa vimeshasikwa, na unaona vile huwa vinanuka. Sasa hebu niambie, unakumbuka vitu ambavyo ulishawahi fanya? Mhubiri ndio tulifanya by mistake, haleluya, lakini tuna nuru imetawala. Sasa hebu wewe unaelewa kitu kikishasikwa kinanuka, si ni kweli? Ndio sababu wakati unaanza kukumbushwa alafu unasema kai, kuna mambo nilifanya huko sirini na kuambia hata hamkujua. Mpaka unasikia mtu anatondoka machozi, maana anapokumbuka hivi vitu vinanuka. Alafu wakati wakishakumbuka hivyo, alafu uambie haya, ingieni kwa toba muombe rehema. Unaonaga vile watu wanalia machozi zaidi, si wanalia zaidi, wanalia kwa sababu gani? Vinanuka. Umefukua vitu vilivyoosa haviko, unafukua mifupa. Yaani hawa ni viumbe vipya ndani ya Kristo, havina kumbukumbu yote ya dhambi. Haleluya.
Amen.
So hivyo ndivyo sisi tulivyo. So alitupenda tukiwa wenye dhambi. So pendo lake haliwezi likakufa kwa sababu ya makosa yako. Pendo lake ni dhabihu yake milele kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kutufanya sisi tuwe watakatifu wasiokuwa na hatia mbele zake wakati wowote. Pendo la Yesu haliwezi likakufa. Kama siko na mahali tunaambiwa Yesu msalabani shetani nini, Mungu alimwacha, ati Mungu alimwacha pale msalabani kwa sababu ya dhambi. Dini nafikiri imefundisha. Yaani Yesu anapolia Baba alimwacha kwa sababu ya dhambi. Lakini ukisoma tu vizuri hakumwacha. Baba haogopi dhambi. Haleluya. Na Baba angekuwa anaogopa dhambi, Yesu angekaa na wenye dhambi. Ama sio hivyo? Si hivyo?
Mm.
Yesu alipokutana na Zakayo alimwambia acha dhambi.